Umesema matayarisho kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi yamekamilika kwa asilimia kubwa, na kilichosalia hivi sasa ni mashabiki na wanachama wao kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa kushuhudia namna walivyojipanga kukabiliana na msimu ujao wa mashindano. Tumezungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hassan Bumbuli, ambaye anatujuza zaidi kuhusiana na matayarisho hayo, huku akiujuza umma juu ya kukamilisha pia mchakato wa kocha wao mpya aliyetambulishwa kuwa ndiye atakayekinoa kikosi hicho kwa msimu ujao.
Maandalizi yamekamilika kwa 90% kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Jumapili tarehe 30 Agosti kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na hivi ninavyozungumza na wewe nipo kwenye uwanja hapa, nilikuwa naangalia baadhi ya mambo, kuangalia miundombinu na vitu kama hivyo. Tayari wasanii wamekwisha fanya rehearsal yao hapa, Harmonize na wasanii wengine, na wengine bado wanaendelea kufanya rehearsal hapa, lakini kwa maandalizi ya upande wa klabu ndo tumepokea wageni wetu mchana wa leo. Klabu ya Eagle Donaya kutoka Burundi wamekwisha wasili na leo walikuwa wanafanya mazoezi pale kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria. Kwingine ni kwamba tiketi zimekwisha kuwa zinauzwa na tayari tumekwisha funga mauzo ya tiketi za VIP A na tunaelekea kufunga mauzo ya tiketi ya VIP B, kwa maana kote zitakuwa zimekwisha jaa, kwa hiyo zitakuwa zimebaki za VIP C na mzunguko. Kwa maana hiyo ni kwamba hata manunuzi ya tiketi yanakwenda vizuri sana, na tunawahimiza wananchi wafanye hivyo mapema, kwa sababu tulikuwa tunataraji kwamba tumalize zoezi zima la ununuzi wa tiketi kwa siku ya Jumamosi, ili Jumapili tuwe na shughuli moja tu ya kwenda kutapu na kuingia uwanjani, tuachane na masuala yale ya kwamba Jumapili tunaanza kukimbizana tiketi na vitu kama hivyo.
Naam, na siku ya wananchi bwana imenogeshwa na ujio wa kocha Zlatko. Nimepitia pitia CV yake, imeshiba kweli kweli. Kwa nini katika ule mchakato wenu wa kutafuta makocha hakuwa chaguo la kwanza?
Ni mipango tu, kupanga ni kuchagua. Tuliamua kuchagua yule kwa sababu zetu maalum, na kama hivyo yule anani, tukachagua huyu tena kwa sababu zile zile ambazo ni maalum pia.
Naam, na ni kocha ambaye hana rekodi ya kutulia kwenye klabu moja kwa muda mrefu. Nyinyi kama klabu ya Yanga mmechukua angalizo gani kuelekea hilo tatizo?
Inategemea kama hana rekodi hiyo ambayo wewe ndio umeiona, labda hana, pengine wewe ulikuwa hujui hiyo mikataba aliyokuwa anapewa kwenye hizo klabu ilikuwa ni mikataba ya namna gani, lakini sisi tumeangalia mafanikio yake kwenye kila klabu anayopita katika muda huo mchache ambao amekaa. Mazembe amekaa mwaka mmoja na nusu, amewezesha kutoa ubingwa wa klabu bingwa ya Afrika. Amekwenda Lion amekaa mwaka mmoja, amewawezesha kushika nafasi ya pili. Amekwenda Zesco amekaa mwaka mmoja, amewaingiza kwenye robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na unaona Zesco ilivyokuwa moto. Kwa hiyo sisi tunaangalia rekodi, hatuangalii kukaa. Unaweza ukakaa kwenye klabu miaka 10, 20 na ukawa huna mafanikio yoyote. Sasa sisi tukuchukue wewe unayekaa kwenye klabu miaka 20 wa nini kama huna mafanikio? Sisi tunaangalia mtu mwenye mafanikio, hatuangalii ukaaji wake kwenye timu.
Naam, kwa sasa unawaambia nini wananchi kuelekea siku yao muhimu hiyo ya Jumapili?
Nawaambia wananchi tiketi bado zipo tena, wawahi mapema, kwa sababu kama hivyo nilivyosema mwanzo, tumekwisha funga mauzo ya VIP A na VIP B, tunafunga jioni ya leo kwa sababu kote kutakuwa kumejaa. Kwa hiyo wawahi wapate tiketi zao mapema kwa ajili ya kuja kwenye tamasha siku ya Jumapili. Tuje hapa, mgeni wetu rasmi tumekwisha mweka wazi ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Tutakuwa naye hapa, mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo tuje kwa wingi na kwa haraka zaidi kuanzia saa 3 asubuhi. Burudani zipo za kutosha za muziki na burudani ya mpira ambayo tutaifuata ndo itakuwa main hasa hasa. Tutakuwa na timu zetu zote za vijana, tumekwisha kamilisha usajili. Timu ya wakubwa ndo kama hiyo ambao wanaiona, wenyeji wetu wamekwisha fika, kila kitu kiko set kwa ajili ya tamasha hilo. Tunawasubiri wao tu wananchi siku ya tarehe 30 hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hassan Bumbuli huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza na Ayubu Mgando, matayarisho kuelekea wiki ya mwananchi, kilele kile ambacho kitafanyika itakuwa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa pale.
Yeah.
Naona mambo yamekwiva na shughuli za Yanga na Simba ni kama zinashabihiana hivi.
Yeah, of course.
Namuona Harmonize leo
Anafanya yake.
wanasema kufanya mambo ambayo ni yani kufanya shughuli ambazo zinashabihiana lakini zikiwa ni za faida ni jambo zuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mbwembwe kama hizi nafikiri nakshi nakshi zinavutia zaidi kusherehesha tukio lenyewe, ingawa wenyewe mtaani huku wanasema tunaigana ati.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku wiki kilele kinakaribia, lakini kilichokuwa kinazungumzwa zaidi ukiachana na issue ya tukio lenyewe ni utambulisho wa wachezaji, lakini bila ya kocha mambo yasingekuwa yameiva.
Yeah. Uko sahihi kabisa. Kwa sababu mwisho wa siku Utafanya utambulisho wa wachezaji wengi ambao ni wapya na wenye majina makubwa na ambao walichukua speculations kwa maana ya, of course unaweza kusema attention, kwa maana ya mwitikio mkubwa zaidi wa mashabiki, lakini mwisho wa siku ni lazima tuwe na head coach ambao yule ndo tunaamini atatuongozea jahazi letu kutoka katika safari moja kwenda katika safari nyingine. Na niseme ni bahati mbaya kidogo anakuwa amefika kwa kuchelewa, maana yake ni kama pia na yeye anakuja kutambulishwa kama wachezaji wake. Lakini tunaweza tukaanza kuona ubora wake fikiri ni baada ya wiki chache baada ya ligi kuu kuweza kuwa imeanza rasmi. Lakini kwa sasa tutakuwa tunategemea zaidi ubora wa kikosi utatokana na makocha ambao wamekuwepo na kikosi kwa muda mrefu, hasa watu ambao walikuwa katika eneo la physical zaidi, kujenga katika eneo la kimwili kwa maana kina Saidi Maulidi, lakini hata kwa kipindi cha hivi karibuni ambao Mwambusi pia amekuwa akioperate pale. Lakini zaidi sana pia unajua kocha akiwa bora kuna baadhi ya symptoms ama signs, zile dalili unaweza ukaziona hata game by game, namna anavyoweza kuread match kwa maana kusoma mchezo, namna ambavyo anaweza kuassociate kwa maana ile namna kushirikiana na wachezaji wake. Ni sehemu sahihi pia ya kustudy behavior ya kocha hata katika mechi moja na mechi zingine. Lakini katika siku ya utambulisho kwao, kwa sababu ni mechi ambayo inatakiwa timu kwa ujumla, mashabiki, wapenzi, wanachama, benchi la ufundi kwa ujumla lapaswa kuwa comfortable zaidi katika kuelekeza macho yao kutazama aina ya wachezaji walionao, aina ya mfumo ambao watakuwa nao, watakuwa wanautumia kwa msimu mzima. Lakini zaidi sana nani anafiti wapi, nani ana ubora sehemu gani. Hilo ndio eneo kubwa ambalo tutakuwa tunalifanya, kwa sababu hata wenzao Simba Sports, hata Azam uliona vikosi vilicheza karibia vyote viwili. Maanake unajaribu kutambua ubora wa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Lakini ni jambo jema sana kulingana na swali lako kwamba at least wananchi watakuwa kidogo mioyo imepoa sasa.
Imetulia ya.
Tunaenda kufanya utambulisho tukiwa tuna kocha ambao tunaamini sasa msimu tunauanza tukiwa na nani.
Ukiifuatilia swali ulimuuliza Hassan Bumbuli kuhusiana na CV ya kocha huyu bwana, ukiifuatilia na ya Luc Eymael ni kama zinashabihiana, si makocha wanaodumu kwa muda mrefu kwenye timu moja. Nilidhania kwamba Young Africans watajifunza kupitia changamoto ambayo ilitokea, kwa sababu nilifuatilia kwa mara ya mwisho huyu kocha alikuwa anafanya kazi na Polokwane City ya South Africa, alifungwa mechi 5 mfululizo na ndipo ambapo walitupiwa virago.
Polokwane. Yes.
Sawa, CV inabeba, lakini walijitosheleza. Sijui itakuwa wamejifunza kupitia makosa waliyofanya kwa kocha aliyepita ambaye tabia zake na mambo mengine waliishia pabaya na hatimaye kupeana maneno ambayo si mazuri mwisho wa msimu.
Yeah, nafikiri wanasema unaweza ukapotea njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwezi kupotea njia. Nafikiri Yanga watakuwa wameliangalia hilo swala kwa jicho la tatu na mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kumteua Zlatko kwa kocha mkuu wa timu hiyo, na wanajua rekodi yake kwamba si kocha ambaye anakaa muda mrefu katika klabu moja. Lakini nimefurahishwa na engo moja, wao wameangalia zaidi CV yake in terms of mafanikio na malengo yao wao kama klabu ya Yanga. Ukija ukiangalia kwenye mafanikio, ni kocha ambaye amefanikiwa. Ameshinda ubingwa klabu bingwa Afrika akiwa na TP Mazembe. Pia amefanya vizuri akiwa na Zesco. So ni kocha ambaye kwenye mafanikio, yes, CV yake inambeba kweli kweli. Lakini kwenye huku kwenye hivi vitabia vingine, na hata Bumbuli umemsikia hapo anazungumzia kwamba wao hawakuwa concerned na tabia yake kukaa katika timu kwa muda mfupi, lakini ile rekodi yake ya kushinda ubingwa, meaning huyu ni kocha ambaye ni mshindani. Na Yanga ukiangalia kwa sasa wanataka kurudisha ile heshima yao iliyopotea. Kwa hiyo wamemchukua kocha ambaye kwanza anafahamu soka la Afrika, ameishi Afrika kwa muda mrefu na anafahamu tabia na kasumba za wachezaji wa Kiafrika. Mimi nafikiri ni mtu sahihi, na mimi siko concerned na hiyo tabia ya kukaa kwa muda mfupi kwenye club moja.
Ni mtu sahihi.
Mimi niko concerned zaidi na mafanikio yake, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho Yanga kwa sasa wanakihitaji.
Ingawa hata Luc pia alikuwa na mafanikio hayo. Lakini yote kwa yote mwalimu, kwa namna ambavyo hali imetokea, kwa sababu walikuwa ni option nyingine baada ya Cedric Kaze.
Naam.
Ana mtihani upi hasa kocha huyu ambaye kiukweli anakutana na timu ambayo ipo kwenye pressure kubwa ya mafanikio ambayo yanahitajika hasa kuanzia kwa uongozi wa club, lakini pia mashabiki ambao ndio wanachagiza hii pressure ambayo Ubingwa wa msimu mitatu mfululizo uliopita ipo kwa mtani, unajua Pressure atakayokutana nayo anaanzia wapi huyu bwana?
Naam. Ya cha kwanza ataanza kazi, kwa maana baada ya kufika ataanza kazi. Kwenye kuanza kwake kazi anaweza naye kutengeneza programu yake pamoja na kuchelewa. Kusiwe na pressure kubwa ya kukimbizana na siku ya mwananchi. Ule ni utambulisho, lakini shughuli yenyewe iko kwenye zile pointi tatu tatu ambazo anapaswa kuanza kuziwinda mara baada ya mzunguko kuanza. Lakini kwenye siku ya utambulisho kama akiwahi angalau siku moja, kwa maana sasa nazungumza siku ni kesho kutwa, kwa maana Jumapili, hana nafasi nzuri ya kiufundi kuimplement chochote otherwise unless atashare na benchi la ufundi kwa aina ya training.
Yeah.
Jana tulimuuliza Mwambusi juu ya kazi, je, kulikuwa kuna mawasiliano? Sasa tuelewi kwa upande huu uliopo sasa hivi, yeye na assistants wake ambaye yupo huku wameshaanza kuwasiliana kutengeneza philosophy ya club. Kwa hiyo all in all, kuelekea mchezo wa Jumapili, matokeo yoyote yatakayopatikana bado atakuwa yeye hana nafasi nayo kutajwa kwamba anahusika au anakosa kuhusika, lakini yeye ataanza kutumia sasa kama focus yake ya timu, kwa sababu atabahatika kuiangalia timu, ndio ataanza kujua aina ya wachezaji ambao anapaswa kufanya nao kazi.
Wa Jumapili ya
Shughuli yake pevu itaanza rasmi baada ya ligi. Lakini kwa nature ya wachezaji wa Afrika na yani kwa nature ya wachezaji wa Afrika, wachezaji huwa tunawa classify kwenye baadhi ya magrupu kwamba huyu uwezo wake wa kupokea kitu kipya kwa mwalimu ni muda gani na akakifanyia kazi. Sasa nikija kwenye mjumuisho wa wachezaji wa Kiafrika, ili kuanza kuona pattern ya kucheza nzuri ni lazima pawe na miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo Desemba ndio ubora wa mwalimu tunaweza tukauona, si katika siku za karibuni hapa. Lakini kwa maana sasa ya swala la msingi ni kwamba pressure inakuja kwenye eneo moja. Nilizungumza wakati wachezaji wageni wanapokelewa kwa mbwembwe, tunasema ile ndelemo na vifijo.
na vifija of course
Yes, nilizungumza kwenye nafasi ambayo Young Africans aliishia msimu huu ni nafasi ya pili. Hutawaambia umefanikiwa kama hutokwenda kwenye nafasi ya kwanza.
ya ubingwa ya
Yes, kwa hiyo naamini timu nzima, mwalimu plus wachezaji wako kwenye engo moja ambayo si nzuri sana. Angalau angekuwa kwenye msimu amekomea kwenye nafasi ya tano ya sita huko, ukiisogeza timu kwenda kwenye nafasi ya pili unaweza kunyanyuka kusema nimeitoa timu kwenye engo fulani kuisogeza hapa, lakini condition iliyobaki ni moja. Kwa hiyo tutamtathmini mwishoni mwa msimu, lakini ajue kwamba ana changamoto kubwa kufanya kazi nchini, hasa kwenye nafasi ya hizi timu, kwa sababu ushindani mkubwa uko baina ya hao watu wawili, ambapo wengine wote wale wengine wote kama wanawasindikiza Simba na Yanga kwenye nafasi ya ubingwa.
ni kama wanawasindikiza Yanga na Simba kwa ubingwa vilabu vinginevyo, ukiachana na hawa mafahari wawili katika kabumbu hapa nchini Tanzania. Kibarua cha kocha huyu kutoka nchini Serbia ambaye ana shughuli pevu kweli kweli.
Yes, huyu unajua Serbia ile wengi wanakumbuka kusambaratika kwa Russia.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo kuna eneo linamtambulisha ni Yugoslavia, kuna eneo linamtambulisha ni Mserbia, kitu ambacho si shaka kwa mataifa yale, kwa sababu wakati wanasambaratika kuna vipisi, kuna baadhi ya watu waliangukia ubazi mmoja wapo, ila kwa utambulisho uliopo ni Mserbia, ila kuna engo inamconnect na Yugoslavia.
Msebia. Yugoslavia.
Yeah.
Okay, tusubiri tuone mambo yake yatakuwa vipi. Kumbe nasikiliza Kipenga, tuambie kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaamini huyu kocha anaweza kufanya lolote msimu ujao? Una imani ipi hasa? Sababu da Yanga bwana na Simba wakati mwingine unaweza ukawa kocha bora ukafukuzwa vile vile. Sasa hivi ukiangalia debate kubwa ni kwamba kocha anakaa mwaka mmoja, kocha gani huyo?
Mizengwe.
Lakini Patrick Aussems alikuwepo hapa hapa nchini Tanzania na alichukua ubingwa na alitimuliwa vile vile. Kwa hiyo issue si kudumu kwa muda mrefu, issue una mafanikio yapi ndani ya career yako ya kocha. Kwa hiyo tutaenda kuangazia hilo. Wakati Yanga mambo yakienda hivyo bwana, Simba Sports Club tunavyozungumza
Wape salamu.